Mtoto Malatwe sehemu ya 18. Simulizi hii imetungwa naye Sultani Uwezo anayepatikana kwa namba za simu 0764857776. Walilivamia lile pori kama nyati waliojeruhiwa kuhakikisha kuwa Malatwe hafiki kokote kule. Na kwa sababu walijua ni mgeni, waliamini kuwa wanamdaka mapema tu. Walimsaka kuanzia kwenye vichuguu mpaka kwenye makorongo yaliyo karibu na mbuga ya kijito kidogo kinachopita karibu na kwao, lakini hawakuona hata alama yake. Hili liliwachanganya sana, ukizingatia kuwa eneo lile halikuwa na msitu iliyofungamana sana. Hivi kimburu huyu atakuwa kajificha wapi? Mzee Litonovela alimuuliza Linus baada ya kukutana. Nimepita kule chini karibu na kile kisima nikiamini nitamkuta, lakini wapi, sijui atakuwa wapi. Japo siamini kavuka hili poli na hisi kajificha humu humu, ila shida ni wapi ndiyo tatizo, Linus alimjibu baba yake akijifuta jasho. Na iwapo kama atafanikiwa kutoka salama humu, basi ujue mambo yetu yote yatakuwa hadharani mwanangu. Baba, hebu tuachane na hizo hadithi kwa sasa. Wewe pita kulia, acha mimi nielekee kushoto. Naamini tukikutana tena tutakuwa naye mikononi, Linus alimwambia baba yake akilichomoa panga chini na kuondoka zake. Hakutaka kuendelea kuyasikia maneno yenye dalili za ukataji tamaa. Wakiwa wanaendelea kumsaka Malatwe, huku nyuma mama Linus akiwa anawafuatilia kwa nyuma kuona kama anaweza kuwasaidia kumkamata. Mara anakutana na mtihani mkubwa ambao unamfanya kukabili kimya kimya kwanza. Mama, nakufa mimi, nisaidieni jamani, nisaidieni, nisaidieni, nisaidieni. Ilikuwa ni sauti ya kilio mara baada ya mguu wake mmoja wa kulia kuchomwa na kisiki ambacho hakukiona kutokana na giza na kupelekea ngozi ya kwenye kisigino kutoka na kusababisha maumivu makali sana. Kwa kuwa alihisi yuko peke yake sehemu, alikaa chini huku mikono yake imeukamata mguu wake juu juu, huku akiendelea kulia. Mungu wangu, naomba uniepushe na huu mtihani, aliongea huku machozi yakimbubujika bila breki. Lakini hali ambayo hakuitarajia, Mama Linus alishangaa kumwona Malatwe mbele yake kasimama. Mwanaharamu mkubwa wewe, umefuata nini hapa? Alijikuta akiacha kulia na kumtupia swali Malatwe ambaye hakuongea chochote zaidi ya kuvua shati lake na kumfunga kwenye lile donda, kisha akamshika mkono na kumsaidia kumuinua akiwa haongei chochote, kitu kilichomfanya Mama Linus kupata mashaka. Unataka kunipeleka wapi? Hebu achana na mimi wewe mfu unayetembea. Maneno yale yalimfanya Malatwe amwachie mkono na kukaa pembeni kumpisha apite, kisha akaingia kichakani na kutokomea huko. Linus, mnamtafutia wapi huyu mchawi wakati mmemwacha huku? Alipiga kelele. Mama Linus, unasemaje? Nibebe, siwezi kutembea, nimeumia mguu. Mguu? Nani kakufanyia hii kitu? Hebu niambie haraka, alimuuliza akimtegea mgongo. Nitakwambia tukifika nyumbani mume wangu, kwa sasa niokoe kwanza, alimjibu. Mzee Litonovela hakuwa na jingine zaidi ya kufanya kama alivyoambiwa na mkewe. Na wakati huo giza lilikuwa limeanza kulikimbia anga na kuikaribisha nuru, huko jogoo wakiendelea kuwika kwa fujo kama vile walikuwa wameambizana. Yaani mpaka kumekucha Malatwe hajaonekana. Yule mtoto si mtu wa kawaida. Hivi unaweza kuamini kama ndiye aliyenifanyia hivi? Kisha akavua na mshati wake akanitupia pembeni, kisha akatoweka. Mama Linus alidanganya. Unasemaje? Mzee Litonovela aliuliza kama hajasikia alichokisema, huku akiangalia lile shati ambalo ni kweli alilitambua kuwa ni la Malatwe. Yaani kakuumiza hivi mke wangu? Mzee Litonovela aliuliza akisimama. Unakwenda wapi sasa mme wangu? Hebu nihudumie kwanza kidonda changu, halafu yeye aendelee kuvuta hewa hii kwa kiburi. Haiwezekani, Mzee Tonovela alimjibu akitoa simu mfukoni mwake huku Akirudi polini na ilishakuwa saa 12 asubuhi, hivyo aliamini anaweza bahatika kumpata kwa urahisi. Njoo hapa nyumbani mchukue shemeji yako mkimbize hospitalini Makambako. Hakutaka kusubiri mrejesho wa agizo lake, alikata simu na kuirejesha mfukoni akiwa anataka kuanza kukimbia. Mara alisikia sauti ya mtoto wake Linus ikimwita, ikabidi asimame. Kuna nini mwanangu? Alimuuliza kwa hasira kidogo. Tumeshamkosa, nikiwa natoka kichakani nimemshuhudia akiwa nyuma ya bodaboda huku akiwa hana shati. Anaelekea wapi? Nafikiri ni Makambako, Linus alimjibu. Nyambafu, kasalimika tayari huyu nyumbu, aliongea akikaa chini. Linus naye aliketi pembeni yake huku macho yakiwa kwa baba yake ambaye alionekana mwenye mawazo sana. Tunafanyaje baba? Kwa sasa hatuna cha kufanya. Hebu nenda nyumbani kasaidiane na bodaboda kumfikisha mama yako hospitali. Hospitali? Sitaki maswali, atakueleza mwenyewe huko huko. Mimi ngoja nipumzike kwanza, maana naona akili imeganda ghafla, haifanyi kazi vizuri. Akiwa anaongea hayo, Linus alishaondoka mbio kumwahi mama yake ambaye hajui anasumbuliwa na nini mpaka baba yake afikie hatua ya kutaka kimbizwa hospitali. Baada ya mwendo mrefu, hatimaye waliingia ndani ya nyumba moja hivi iliyozungushiwa fensi ya nyasi. Karibu mme wangu, alitoka mwanamke mmoja alionekana ndio anatoka kuamka. Wanawake wengine sijui mnakuwaje, yaani ndio unaamka saa 12, saa 2 hii kweli? Kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani mme wangu? Maana kazi za msingi zote nilishamaliza jana usiku. Huna lolote, hebu mchukulie huyu kijana lile sweta langu la kijani avae. Alimtazama Malatwe kama vile alitaka kuuliza kitu, lakini alivyoitazama sura ya mume wake alisitisha ile zoezi na kuingia ndani. Sasa tunaweza kuongea mdogo wangu, ilikuwaje mpaka kukukuta pale polini? Aliuliza huyu kijana aliyemsaidia Malatwe wakiwa wamekaa kwenye viti vya miti vilivyokuwa uwani pale. Kifupi, mimi naitwa Malatwe, ni mwenyeji wa mkoa wa Mbeya, katika wilaya ya Mbeya vijijini kuna sehemu inaitwa Songwe Viwandani, natokea huko. Alimjibu. Songwe Viwandani mpaka Makambako, tena polini, kuna uhusiano gani Malatwe? Alitaka kuelewa zaidi kama alichanganywa hivi. Siku kadhaa nilisafiri kuja Makambako kukutana na jamaa zangu, lakini kwa kuwa sikuwa na mawasiliano nao kabla, nilijikuta mikononi mwa vijana fulani hivi pale stendi ambao walionekana wema baada ya kujieleza, lakini kumbe walikuwa na lao, kwani walinipeleka mtaa mmoja una vilabu vya pombe ya kienyeji. Huko walinishawishi niungane nao kama kweli nahitaji kuonana na rafiki zangu. Nilikataa sana kiasi cha kunielewa. Hivyo wakati wao wakiendelea kupata pombe zao, mimi walininunulia soda nikawa na kunywa taratibu, huku nikifikiria namna ya kuonana na jamaa zangu. Kosa ambalo nililifanya ni kwenda maliwatoni kwa ajili ya haja ndogo. Niliporudi na kuimalizia ile soda tu, sikumbuki kitu chochote zaidi ya kuzinduka nikiwa pale polini, huku begi langu, hela zangu zikiwa zimechukuliwa na hao watu. Pole sana, bila shaka uliwekewa madawa ya kulevya kwenye soda yako, kisha wakakuchukua na kukutelekeza pale. Shukuru Mungu roho yako walikuachia. Unafikiri ingekuwaje iwapo nayo wangejitwalia? Alimuuliza. Yaani hata sijui ingekuwaje, lakini kikubwa ni kushukuru kwa kunielewa baada ya kukusimamisha. Usijali, kesho yangu si fahamu, hivyo wakati wangu ni huu, nahitaji kuyafanya yale yanipasayo, alimjibu akipokea sweta kutoka kwa mke wake. Hebu vaa hili sweta kwanza, kuna baridi sana asubuhi hii. Kwanza nawaza usiku wako ulikuwaje? Ni nani kwani na akapatwa na tatizo gani? Mke wake aliona aulize. Huyu kijana nimemkuta kwenye lile pori la kuelekea Kifumbe. Kwa maelezo yake ni kwamba vibaka baada ya kumwekea madawa ya kulevya kwenye soda yake walikwenda kumtupa kule usiku, lakini wakiwa wameshamuibia kila kitu alichokuwa nacho na kumwacha kama ulivyomuona wakati tunaingia hapa. Cha kujiuliza usiku ilikuwaje na baridi hili? Kwa hiyo na wewe ukamwamini? Makambako ile wamejaa walala singe kila kona, na siku hizi wanafukuzwa kutokana na tabia ya wizi walioianza kuifanya. Hivyo na wewe umeukubali uongo wake?
Mke wangu, hebu jaribu kuwa binadamu kidogo basi. Kijana wa watu anahitaji msaada wetu, kwa nini tusimsaidie kama tunaweza? Sawa, lakini likitokea lolote naomba nisiunganishwe, utajua mwenyewe. Mke wake hakukubaliana kabisa. Sawa, nitabeba tu, kwani shilingi ngapi bwana wewe? Usinitishe. Mtu gani ambaye hujawahi kuwa muumini wa amani hata dakika moja? Wewe kila siku ni ugomvi tu. Basi hata hili la kijana wa watu ungeliunga mkono. Mtajuana huko huko, hayanihusu, alimjibu akiwa jikoni. Malatwe, usijali, mke wangu ndivyo alivyo, hivyo hivyo, utamzoea tu polepole. Lakini pia mimi kwa majina naitwa Nabot Matekenya na mke wangu anaitwa Judith Chaudindi, na hapa tulipo ni kijiji cha Itipingi, kiko kilomita kadhaa kutoka Makambako mjini. Hivyo karibu sana, alijitambulisha kwa mgeni wake. Nafurahi kukufahamu wewe na shemeji, Malatwe alimjibu akiwa kajishika mashavu. Karibu sana. Asante, nashukuru. Kwa hiyo kutoka hapa hadi Makambako mjini panachukua masaa mangapi kwa kutembea? Malatwe alijiinua na swali. Ni wastani wa masaa 2.5 ya mwendo wa kijeshi, alimjibu. Anakudanganya huyo, mpaka Makambako hata saa alifiki, mke wake alidakia kutoka jikoni. Usimsikilize huyo, achana naye, inawezekana kaamka na yake siku ya leo, alimwambia Malatwe ambaye alianza kupata hofu na huyu mwanamke. Sawa, Malatwe aliitikia. Hapa hawezi kukaa mtu tusiyemfahamu hata iweje. Labda nitakachokusaidia ni kumpeleka kwa balozi ambaye yeye ndiye atajua afanye nini, lakini sio anatokea tu mtu na kubeba jitu lisilojulikana ni la wapi. Judith alisimamia msimamo wake ambao ulimfanya Malatwe kuingiwa na hofu, hasa baada ya kulisikia jina la balozi, maana watu hawa anawafahamu vizuri toka kwao. Hivyo alianza kuumiza kichwa afanye nini kabla mambo hayajabadilika. Malatwe, unatakiwa utumie akili yako ya ziada kuondoka mahali hapa, alijiwazia mwenyewe akiwa anachorachora chini. Wakati huo Naboti yeye akamfuata mke wake jikoni. Sijui nini kilizungumzwa huku, kwani baada ya dakika 25 Judith alitoka nje upande wa kanga ukisuguasugua macho na safari yake iliishia alipoketi Malatwe. Awali ya yote, naomba unisamehe kwa maneno yangu mabovu ambayo niliyaongea kwako. Najua nimekuumiza, naomba msamaha, Judith aliongea akiwa kaketi kwenye kiti ambacho alikalia mume wake kabla ya kuingia jikoni ambako hajatoka mpaka sasa. Malatwe aliinua macho yake kumtazama kwa muda, kwani hakuamini kinachozungumzwa kama kinatoka kwenye kinywa chake au la. Na baada ya kuona ni yeye, alisogeza kiti karibu yake. Lakini hujanikosea kwa lolote, na kuhusu ambacho uliongea siwezi kukulaumu kwa kuwa kila mmoja angepata wasiwasi kama wako, hivyo hakukuwa na sababu ya kuomba msamaha. Naomba uwe na amani, Malatwe alimjibu, lakini Judith alisimama kwenye neno lile lile la msamaha, ambapo Malatwe ilibidi amsamehe kama alivyotaka. Nashukuru kwa kunisamehe shemeji yangu, hivyo ni kuombe uungane nasi jikoni kwa kifungua kinywa, alimkaribisha. Asante sana, Malatwe alimjibu na kusimama, kisha wote wakaingia jikoni. Huko walimkuta Naboti akiwa anavuta sigara taratibu, huku mkono mwingine ukiwa umekishika kichwa chake. Judith mke wake alimfuata mpaka pale na kupiga magoti, kisha akamgusa gotini kwa mikono yote miwili. Mme wangu, bado una chuki na mimi? Alimuuliza. Hapana mke wangu, siwezi kuzibeba chuki kwa muda wote huo, yameisha hayo, tuendelee na chai. Lakini si kawaida yako kuwa hivi, naomba unidhihirishie kama kweli umenisamehe mme wangu. Judith alionekana kutoridhika na kile kilichojibiwa na mme wake, lakini badala ya kumjibu aliinuka na akaivuta kwa nguvu huku akiitoa na kuitazama na kuitazama na kuivuta tena mpaka ikaisha yote sigara yake, akatoka nje. Malatwe alipata hofu kwa hali ile, akabaki amemtolea macho Judith akitamani kuuliza swali hivi, na baada ya kushindwa kuendelea kukaa kimya, alikifungua kinywa chake. Hali hii nimeisababisha mimi au kumetokea nini? Niwekeni wazi, Nijue tafadhali, Malatwe alimuuliza Judith ambaye hakuweza kujibu chochote. Badala yake alitoka nje na kumfuata mume wake alikokuwa. Kuna nini hapa? Na kama chanzo ni mimi, kwa nini nizidi kung'aa macho? Kwani ni ndugu zangu hawa? Malatwe aliongea peke yake mle jikoni, huku macho yake yakiwa kwenye bakuli lililokuwa na mahindi ya kuchemshwa na vipande kadhaa vya maboga. Hakufanya chochote, aliona atoke kwanza nje, na baada ya kufika nje alizunguka nyumba kuona kama anaweza kuwaona wenyeji wake, lakini hakuweza kuona mtu. Ndipo alirudi mpaka lilipo dirisha la nyumba kubwa na kubana, huku sikio moja likiwa karibu zaidi na ukuta. Kila siku nimekuwa nikiongea juu ya simu zako unazozungumza masaa yote, lakini masikioni umekuwa ukiweka pamba. Leo imekufanya nini? Alisikika Naboti akilalamika. Nakubali mme wangu, lakini nimekuambia kuhusu huyu mwanaume, namna ambavyo amekuwa akinitongoza kwa hizo SMS zake, na haki ya Mungu tena sijawahi kumkubalia hata siku moja, alizidi kujitetea Judith mbele ya mume wake. Hujawahi kumkubalia sio? Na vipi kama nisingezikuta jumbe zote zile kutoka kwake? Ungeniambia? Nauliza, ungeniambia? Naboti alizidi kuwa mbogo mle chumbani. Niamini mume wangu, naomba ukae kimya nisije sababisha mengine hapa kwa usalama wako. Naomba uniache peke yangu mume wangu. Na kabla hajamaliza sentensi yake mume wake alimkatisha. Nimesema toka nje, mbona hunielewi wewe? Au nibadili maamuzi? Alifoka. Hakukuwa na la ziada zaidi ya kutoka nje kabla hajageuzwa bucha. Malatwe naye kwa kasi ya ajabu alitoka mbio kurudi jikoni ambako baada ya kufika tu mikono yake ilibeba kipande cha boga na kuanza kula. Kwa leo nitie nanga zaidi katika mkasa huu ambao mpaka sasa ni kwamba familia ya Linus imepata changamoto baada ya mama yake na Linus kupata tatizo la mguu kuumia, huku mume wake na ambaye ni baba yake na Linus akipandwa na hasira baada ya kumkosa Malatwe. Huku nako Malatwe amefika, lakini hii familia ya Judith na Naboti si mambo si shwari. Judith inaonekana anamtenda mume wake. Je, nini kitatokea kwenye hii simulizi? Na kusihi tukutane katika sehemu ya 19 ya simulizi hii ya Mtoto Malatwe. Mpaka wakati mwingine, chao.